Hata jinsi ya kucheza mpira. Lete.
Nafikiri Mzee Saidi pungufu kwa Al Hilal, lakini Simba kama kumekuwa na wakati mgumu kupata mabao ya ushindi leo.
Kwani first 11 umeiona? Sisi tumekuja kwenye burudani. Unajua tuna safari ya kwenda kwenye mashindano makubwa, si ndio? Tunakwenda kucheza ugenini. Sasa tumekuja kuipima timu. Je, timu yetu itatufikisha tunakokwenda kwenye ahadi? Sisi sio kama wale wengine wale. Asubuhi saa 12 wameaga mashindano na leo wamefukuza kocha.
Lakini moja moja na watu walikuwa pungufu Mzee Saidi.
Sawa, sio shida. Kwani na wale si wanacheza mpira? Yaani wale ni wakubwa wenzetu. Wale hawajaanzia mchangani, wameanzia wapi wale?
Wameanzia raundi ya pili.
Raundi ya ngapi? Wako sawa na sisi. Kwa hiyo kutoa draw ujue ni hatari kubwa. Yanga Azamu wameanzia wapi?
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza, na mmoja kaishaga mashindano. Nafasi tunazitafuta kwa shida, lakini watu wanazichezea nafasi. Hili mimi nasema TFF wao wanaliangalia kwa makini, sio watu mnanunua magoli yanakuwa mengi, mnapata nafasi nyinyi, alafu matokeo yake mnapoteza nafasi. Nini? Sio mpira wa Tanzania.
Wanachezea nafasi ambayo mlizitafuta nyinyi.
Ndio maana yake Simba ndio alianza kuzitafuta nafasi, akaja Yanga akazitafuta nafasi. Tumekuwa na nafasi nyingi, leo watu wanang'ang'ania uwezo mdogo. Walisema ile timu ni mbovu, tumecheza nayo sisi kwenye Simba Day tukawapiga ngapi? 2, si ndio? Lakini leo hii wale Azamu wanasema hii timu imekutana na timu mbovu, yani Simba timu mbovu. Sisi wale tutawafunga magoli mangapi? Haya niulize.
Kilichowakuta.
Kimewakuta kikubwa mpaka leo hawajatulia pale. Toa huyu ingiza huyu, niswage huyu mlete huyu, si wale pale tumetulia.
Sasa unasemaje sasa kwa Simba yako hii mpya kwa viongozi na mashabiki wenzako?
Nimeshasema kuwa tunawadai ubingwa tu. Viongozi sasa hivi tunawadai ubingwa. Hakuna mwana Simba yote anaweza kuibeza ile timu. Sasa hivi wote tunadai ubingwa full stop.
Mzee Saidi, ila una enjoy pale.
Sana timu nzuri, si unaniona nimevaa? Kwani ulishawahi kuniona tangu nimehamia Dar es Salaam hii? Ushaniona nakuja uwanjani? Kwa nini leo nimekuja? Timu imetengenezwa, mimi siwezi kuja kumshangilia Saido mzee mwenzangu. Mimi nakujaje kumshangilia Saido? Na ndio maana nilikata kabisa, sio kama sina hela. Nina wadau wengi hapa sasa hivi nikisema nauli sina, watu wanachanga narudi nyumbani. Sijui unanielewa vizuri, lakini siwezi kuja kumwangalia Saido, siwezi kuja kumwangalia yule nani, si Kigongo hapa ile kule, yule Pao Marijobe mchezaji yule. Na ndio maana niliwaambia wana Simba walikuwa hawanielewi. Leo hii sasa wanaanza kunielewa. Na ndio maana nilisema kwa kwamba Simba walete wachezaji wenye kuja kuvuja jasho kwa ajili ya klabu, sio mnatuletea wazee maguruguja yanayeshindwa kucheza mpira.
Watu wamekuja kula pensheni.
Wanakuja kuchukua pensheni. Sasa yule kama Saidosi alikuja kuchukua pensheni Simba, saizi kakaa kwake. Haya, nikuulize, tangu kaachwa na Simba kaenda timu gani?
Hamna, lakini Captain Simona John Bocco anauasha kule.
Kwani mimi nimemkataa John Bocco? Sisi timu yetu inahitaji mahitaji ya ubingwa na mashindano ya kimataifa. Sasa kama inahitaji muda huo, lazima tupate wachezaji wenye uwezo wa kukimbizana, sio wenye uwezo unafika kwenye 18 unaanza kukaza kiki. Mtu akiupitia unageuka, refa vipi? Akufanye nini refa?
Asante sana.
Saidi, Al Hilal ilikuwa ni kipimo leo kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahli Tripoli siku ya tarehe 13. Pengine labda leo mmesare hapa, matarajio yakoje sasa kuelekea katika huu mchezo wenu? Kitoka imeisha kombe la shirikisho.
Nani anatoka? Mama, unaielewa vizuri Simba?
Naielewa.
Unaielewa vizuri? Slogan yake inasemaje?
Nguvu moja au moja ipo,
Nguvu? Hiyo sio slogan mama. Kwa Mkapa hatoki mtu.
ndio hiyo slogan.
Hiyo ndio slogan yetu wana Simba siku zote, na kwa kweli sikufichi, ndio slogan yetu.
Sawa,
Imepotea kwa sababu ya kusajili mazee yalikuwa mengi, walituletea machezaji mengine hayana.
mlisajili
Kwa mfano, nikujibu swali lako kupitia mfano. Unamkumbuka beki aliondoka Enonga?
nani? Ah, okay.
Alijigongesha yule. Sisi tunatafuta ushindi. Sasa huyo mchezaji anaweza kaja kuisaidia Simba? Hatumsemei mabaya kwa sababu ameshaondoka, si ndio? Lakini katika wachezaji waliotuumiza akiwemo na yeye mwenyewe. Wewe unasemaje hilo? Akiwemo na yeye mwenyewe. Tunamwambia bwana, tunatafuta nafasi twende, anasema mimi nimeumia. Umeumia nini wewe? Kwa hiyo nataka nikwambie, maumivu sasa tusaidiane. Maumivu sasa malizia. Si umenifuata? Maumivu sasa msafara wa mamba kenge Uswahili unasema hivi, namaliza, kama kuna mtu ana swali aniulize.
Kwa Kenya Kenge ni nani, Mamba ni nani?
Wewe utawajua sasa hapo tutakapokutana nao utamjua mamba nani, kenge nani. Hii mimi nakuachia wewe mwandishi wa habari, unatakiwa utegue kitendawili hichi nachokiongea, ili kusudi kesho ukija kuniuliza mzee Saidi unaniletea maiki. Haya, ulisema mamba nani, kenge nani? Takwambia kenge huyu hapa, mamba huyu hapa. Nimemaliza kazi, unasemaje?
Ila vibao vina tabia kugeuka.
Kibao gani kinachotegemea?
Mamba si akawa kenge.
Ndio nimekwambia hivi, uongozi wasifanye kama kipindi kile tulivyopita, kila mmoja haendi na timu. Hili nalisema kabisa na viongozi wajue. Tunataka viongozi wote wamekubali kuiongoza Simba watembee na timu. Tunawaona wenzetu jirani zetu, kila wanakokwenda yule bwana yupo. Sasa na sisi tunakotaka Mangungu, kila timu inakokwenda na wafuasi wake awepo, sio anamwachia Ahmed Ally anatembea peke yake, haiwezekani.
Mchezo wa kwanza Al Ahli Tripoli ilimtandika mtu nyumbani kwake magoli 3, Uhamiaji. Mchezo wa pili akamtandika ya Zanzibar.
Uhamiaji ya wapi mama? Sasa wewe unaweza ukafananisha Simba na uhamiaji mama, mbona nitake lazi?
Al Ahli Tripoli.
Uliza swali la msingi.
Al Ahli Tripoli.
Uliza swali la msingi. Simba huwezi kuifananisha na ile timu ya Zanzibar hata siku moja. Yaani sawa sawa mbingu na ardhi. Yaani ni kitu ambacho hakiwezi kutoka ardhini kikaenda juu. Kikienda juu ujue ni ndege, lakini kesho itashuka chini. Asalamu alaikum.
Mzee Saidi, tumzungumzie Ateba leo, unamzungumziaje?
Ni mchezaji mzuri na ndio maana nimewaulizeni. Ulizeni maswali yenu, nataka kuondoka. Umeelewa? Niulizeni maswali yenu, nikisema asalamu alaikum na tunafunga. Ehe.
Tuanzie hapa kwa Ateba.
Ehe. Kwa Ateba mchezaji mzuri, na ndio kilichonifanya nije leo nije nimwangalie, kwa sababu wale wengine wote nimewaona kwenye Simba Day. Kwa hiyo Ateba peke yake ndiyo nilikuwa sijamuona. Leo nimekuja, sina doubt wala sina cha kufikiria, hela yangu haijapotea nayochangia kwenye jezi.
Umeenjoy kumwona Kibuleni si leo?
Kwa nini nisienjoy? Si mwanangu? Si mchezaji wa Tanzania yule bwana. Na nataka niwaambieni nyinyi waandishi wa habari, msipende sana kuwaponda wachezaji wa Kitanzania. Mnawakosea. Kwa nini mnawaponda? Kibu karudi, Kibu alikuwa na matatizo, Kibu kafanyaje? Kajirudi, ni binadamu, si ndio? Kama karudi basi tumpokee. Tusiwe na tabia ya kuponda wachezaji wetu. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vinapenda sana kuponda wachezaji wa Simba, lakini mtabadilika tu, kwa lazima mtake msitake mtabadilika.
Kwa Simba hiyo watabadilika Mzee Saidi.
Yaani Simba sawa sawa na kifo na binadamu, yaani utakuja tu, lazima ufe, na hii timu lazima mtakufa tu.
Hakuna tarehe 19 Septemba ukikutana na Young Africans kwa Simba hii unamfanya nini?
Ehe. Nani Simba itajulikana hapo hapo, yaani hapo hapo patajulikana. Ndio maana nakwambia ukiweka chuma mimi naweka nondo, ukiweka panga mimi naweka hengo. Mwenzio kakimbia hajajibu swali langu. Kakimbia. Kwa hiyo na mimi ndo ninakwambia hatari kubwa inakuja. Tulieni waandishi wa habari, ile timu inatengenezwa, tulieni.